Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi manna ala hadhihi al-ummati bisayyidil wujud, wa huwa maulana subhanahu wa ta'ala ma'buduna wa ma'budu kulli 'abid. Wassalatu wassalamu ala khairil maulud alladhi da'ana ila jannatil khulud fi sidrin mamdud wa talhin mamdud wa ma'in maskub. Huwa khairu khalqillahi ta'ala ala al-itlaq, sahib al-hawd al-mawrud, sahib al-liwa' al-ma'qud, sahib al-mawqif al-mashhud, wa ala alihi wa ashabihi ذوي المناقب والجود, ونحن معهم وفيهم برحمة الله ربنا إلى يوم يجف فيه العود. وبعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأوصيكم بالفرح بقدوم رسول الله سيدنا الحبيب محمد بن عبد الله الذي ولد في هذا الشهر المبارك، الشهر المسمى بالربيع، وهو صلى الله عليه وسلم ربيع قلوبنا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم نلقاه. Watukufu mabwana Waislamu wenzangu, wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Mola wangu aliyenibariki na kunikirimu na kunileta mpaka hapa kwenye hii mimbari ya Mtume Muhammad, na baada ya kumuombea kwa wingi rehma na amani bwana wetu mtukufu wa daraja aliyechaguliwa na Mola wetu kuja kutuokoa, kutukomboa na kutuongoza. Baada ya hayo, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, nafsi dhaifu, nafsi nyonge yenye madhambi, na wahusieni tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Tukimcha Mwenyezi Mungu tutafaulu. In tattaqullaha tahtadu, in tattaquhu tuflihu, wa in tattaqu maulakum ta'lamu. Mkimcha Mwenyezi Mungu mtafanikiwa, mkimcha Mwenyezi Mungu mtaongoka, na mkimcha Mwenyezi Mungu, Mungu atakutambulisheni msiyoyajua na mtayajua. Fattaqullaha wa yuallimukumullah. Mkimcha Mwenyezi Mungu, Mungu atakufundisheni hata yale msiyoyajua. Lakini pia nakuhusieni kuzidi kumheshimu, kumfuata na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muislam safi, mu'min safi, ambaye anazingatiwa ardhini na mbinguni, anazingatiwa kuwa ni mu'min safi mpaka kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu, na wala sio muumini kwa madai yake tu akadai mie naye mu'min na muamini Mungu. La, almu'minul mu'tabar, mu'min anayezingatiwa kweli, huyu ndiyo mwenyewe ni yule mtu ambaye kiwango, hadhi, levo ya heshima, ufuasi na mapenzi aliyonayo kwa Bwana Mtume Muhammad yawe ni makubwa kuliko anavyokipenda kitu chochote kingine. Ili uzingatiwe kweli una imani, kadiri ya unavyompenda baba aliyokuzaa, kadiri ya unavyompenda mama yako aliyekuzaa, kadiri ya unavyowapenda watoto wako, kama unavyoipenda kazi yako, kama unavyopenda kila ulicho nacho, hayo mapenzi hayo yawe chini, lakini kinachotakiwa kuwa juu Ni mapenzi yako ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikitokea mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika moyo wako yamepitwa na chochote kingine, falasta mu'mina, wewe sio mu'min, unajidanganya na kuwadanganya wengine. Mu'min asiyekuwa muongo ni yule anayempenda Mtume kuliko kila kitu. Kabla sijaendelea na khutba yangu hii ya leo, na kama nilivyokuhusieni, tumpende sana Mtume Muhammad hadharani, faragha, ukiwa peke yako, ukiwa na wenzako, onyesha waziwazi kwamba mimi mnavyoniona hapa ninampenda sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Onyesha hivyo kwa sababu kuna watu huyadhihirisha mapenzi ya Mtume wakiwa hadharani. Hadharani basi pale atamtaja Mtume, atamswalia, ukimtaja sallallahu alayhi wasallam, akiwa peke yake hana habari ya bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kabla sijaendelea, kipo kitu, hunaka shay'un, hunaka shay'un udhakirukum bihi wa uridu minkum an tukhrijuhu fi samimi qulubikum. Kipo kitu ambacho ni miongoni mwa dawai jawalib, ni miongoni mwa vitu vinavyoziba nafasi kwenye moyo wenu, ambayo nafasi hiyo ndiyo ilikuwa nafasi ya Mtume Muhammad kwenye hizo nyoyo. Kuna vitu vinakaa vinaondoa nafasi ya Mtume vikakaa vyenyewe. Sasa hivyo mviondoe, na nataja kimoja ambacho ndo kimedhuru kweli, kimewadhuruni sana watu wa leo. Hicho wengi wenu kimechukua nafasi, hata ile nafasi inayomstahili Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hicho kimechukua nafasi. Ala wa hiya alkuratu, mpira. Mpira, ndugu Waislamu, mpira, wengi wenu hapa subhanallah, yale mapenzi yenu kwenye mpira, akusema la kweli, Mtume Muhammad kapitwa, yani Mtume kashindwa. Mkilinganishiwa, huku kuna mahaba ya bwana Mtume na huku kuna mahaba ya mpira. Aktharukum au kullukum au mu'dhamukum au ba'dhukum, mahabbatul qura fi qulubikum a'dhamu wa akbaru min mahabbati rasulillah. Mapenzi yenu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yamepitwa wengi wenu hapa na kuupenda mpira. Na itabidi mnisamehe nyote kwa pamoja, mnisamehe kwa sababu ndio alivyoniumba Mola wangu. Mie nina mtindo kwenye yale mambo ya msingi ya haki kutopindisha pindisha maneno. Inabidi tupite katikati, tuelezane kabla hatujafa, tuambianeni ukweli. Ukweli ni kwamba mpira umetamakan ndani ya nyoyo zenu kuliko alivyotamaka ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo hili, in kuntum turiduna falaha wa najaha wa salaha, liondoweni kwenye moyo wenu kuanzia leo. Kuanzia leo, ile nafasi ulioweka mpira na ushabiki wa mpira, hebu ifute hiyo nafasi, uondoe hayo pale mahala. Kuanzia leo, hebu muingize mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpira umewadhuru vijana, mpira umewadhuru watu wazima, mpira umewadhuru wazee. Biikhtisari shadid, mpira imekuwa ndio shetani aliyopata ushindi mkubwa kwenye hii dunia. Yani bilisi kupitia mpira ndio aliyefaulu kwa sasa. Amefaulu kuvuta wazee na wanawake na vijana mpaka watoto wadogo. Hili jambo liondolewe, na hasa liondolewe leo, kwa sababu haya ndiyo masiku, haya ndiyo mwezi wenyewe huu ambao amezaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha sada walqada, yajibu ala kulli man yu'minu billahi wal yawmil akhir, lazima kwa kila mtu anayemwamini Mwenyezi Mungu na anaamini kuwa kuna siku ya Kiyama na yeye atakwenda simamishwa mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima an yu'mina bi anna Allah tabaraka wa ta'ala kad ba'atha ilaina rasulallah. Lazima ajue kwamba sisi Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake na hisani yetu yake kwetu na huruma yake kwa viumbe wake, lazima mu'min ajue Mungu alimleta kwetu Mtume Muhammad. Ukikaa ujue hivyo, kama ulimwengu haukuachwa uende unavyotaka. Ulimwengu huu uliletewa mtu, huyo mtu ndio aje kuwa kiongozi, awapeleke walimwengu wanakotakiwa kwenda. Huyo ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Chukueni na mimi aya ya mwisho, aya ya mwisho kabisa katika sura ya 9, jina lake inaitwa Suratu Tauba. Yakulu Maulana, laqad ja'akum rasulun min anfusikum in shi'tum qultum au qara'tum laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Watukufu mabwana, Qur'ani kwenye aya hii utaona kuna mambo mengi kweli. Ukitaka kuona raha ukamsome vizuri Mufassir al-Azim al-Imam al-Qurtubi, nenda kamsome Al-Fakhr Razi, soma kibaru ulamai tafsir walivyopanga mistari na mijalladi kuhusiana na aya hii. Wa fi hadhihi duqaiqatin yasira la yasawna alwaqt litafsiri wa litaamiki wa litatwili alkalami fi hadhihi alayati sharifa. Hivi vijidakika vichache vya khutba hatuwezi kuwa na mazungumzo ya kutosha kuhusu aya hii, lakini Mola wetu anatuthibitishia kwa kiapo, laqad jaakum, kwa hakika amekuijieni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka vitu hapa, kaiweka lamu, na hii lamu inawakilisha kiapo. Lamu hii ni ya kiapo, halafu ameweka na harfu ya kuthibitisha inaitwa tahqiqi, akaunganisha haya mambo. Anataka kututhibitishia nini? Ametuijia Mtume Muhammad. Analothibitisha Allah ni ujio kwetu, ujio kwetu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiishie kujua tu kuwa mtume amekuja, na upeleke fikra yako vizuri. La takunu ukulukum mayita, akili zisife. Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa heshima na hadhi ya mtume wake hakutuambia laqad jaakum Muhammadu. Lam yusammi Allahu Subhanahu wa Ta'ala nabiyahu bismihi almujarrad fi hadhihi alayati almubaraka. Allah hakusema laqad jaakum Muhammadu. Intabihu ya ahbabi, innama qala laqad jaakum rasulun. Ukikaa hapa kwenye jaakum, laqad jaakum, hakika amekujieni. Amekujieni mtu hapa kwenye jaakum. Tuelewaneni ndugu Waislamu, sisi kwa nini tumekuja msikitini leo kusali Ijumaa? Na kwa nini tumejipanga kwa nidhamu namna kama hii? Na kwa nini tuna utulivu huu? Jawabu, laqad jaakum. Laqad jaakum. Kwa nini? Kwa nini wewe unalazimika kuwafanyia wema wazazi wako wawili? Wale wazee wako wawili leo, hiyo heshima unayowapa, huduma unazowapa, unyenyekevu unaouonesha, kwa sababu gani? Laqad jaakum, amekujieni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Muislamu, kuna mtu hapa toka umezaliwa hujawahi kumuibia mtu kitu, hujawahi kumnyang'anya mtu cha kwake. Hayo yote yamefanyika kwa sababu gani? Laqad jaakum, amekujieni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wengi wenu hapa mmeoa na wengine kina mama wameolewa. Kwa nini tumeoa na kuolewa, wameoa na kuolewa? Laqad jaakum, amekuja bwana mkubwa. Ujio wa bwana Mtume Muhammad ndiyo asas kulli khairi, ndiyo msingi wa kila jambo jema unaloliona. Kila jambo la kheri, sawa sawa kama unalifanya wewe au anafanya mwenzio au unaliona kwa macho. Alhasil, ukiliona jambo jema ulimwenguni lipo. Kwa nini lipo? Laqad jaakum, kwa sababu mtume alikuja. Mtume ndo alokuja kufanya dunia iwe na mema. Mtume ndo alokuja kufanya duniani yaondoke mabaya. Laqad jaakum, hapa kwenye jaakum liingize kila la kheri unalolijua, useme hilo limepatikana kwa sababu laqad jaakum, amekuijieni. Thumma madha? Laqad jaakum rasulun. Lam yakul subhanahu wa ta'ala laqad jaakum Muhammadu, amesema laqad jaakum rasulun. Khassa Allah subhanahu wa ta'ala risalata bidhikri lianna Muhammadan karrasuli sawfa yamut, Muhammadin sayamut walaqad mata alayhi salatu wassalam, lakinna risalatahu baqiyatun ila qiyami saa. Mtu kama Muhammad amekufa, amezikwa pale Madina Bakie, Amezikwa pale kwenye msikiti wake, lakini ile risala inabakia. Ujumbe wake alokuja nao ndio uliotuleta msikitini hivi sasa. Tumekuja msikitini kwa sababu ya ujumbe huo. Ndiyo maana Allah hakusema laqad jaakum Muhammadu. Imamu Shuara Ahmad Shauqi alisema ulidal huda falkainatu dhiyau wa famu zaman tabassumun wa thana. Ulidal huda, lam yaqul ulidal hadi, hakusema ulidal hadi. Alhadi nama huwa insan, hadi ni mtu, ni kiongozi, na viongozi huwa wanazaliwa, wanaishi na baadaye wanakufa. Na dunia imeshashuhudia viongozi wengi waliokuja na wakafa, na hakuna anayebaki kwenye uongozi milele. Kiongozi wa milele ni mmoja tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila ulilonalo katika uongozi na riasa na kiada, siku moja utatoka kwa khiari yako au kwa lazima. Siku moja utatoka, iwe kwa khiari au kwa lazima. Fa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam bi annaka yawman mahmulu wa idha ulita bi umuri qaumin fa'lam bi annaka ba'daha ma'zulu. Ukipewa jambo kuongoza wenzio, wallahi alazim, siku moja utatoka. Ama utatoka ukiwa hai, ama utatoka umekufa, lakini huwezi kuongoza milele. Kiongozi wa milele ni Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Imamu Shauki anasema ulidal huda, umezaliwa uongofu. Hakusema ulidal hadi. Alhadi sayamutu walhudatu yamutuna, alladhi yabqa inma huwa alhuda. Kinachobakia hai ni uongofu, ni ile kazi iliyofanywa. Kiongozi atakufa tu. Lakad jaakum rasulun, amekujieni mtume. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo aliyekuja. Ulama wanaojua sayansi ya lugha, hapa kwenye rasulu kuna tanwin, lakad jaakum rasulun. Hadha tanwini inma huwa litafkhimi watadhim, ni tanwini ya kuonyesha hadhi na utukufu na ukubwa alionao mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakad jaakum rasulun ayuha sada, huyu mtume aliyekuja amezaliwa mwezi huu. Ala alqauli rajih lada ulama tarikhi, yani almuarrikhun, ulama wametueleza wazi mwezi huu ndio mwezi aliozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwalimu wa umma, imamu wa umma huu, mkombozi wa umma huu. Amekuja kumkomboa kila mmoja. Amewakomboa bwana mtume watoto wadogo, halafu akawakomboa vijana. Mtume amewakomboa wanawake. Wanawake kabla ya kuja mtume Muhammad si kitu, mwanamke hana maana yoyote, bali katika jazira ya Arab ilikuwa ni aibu hasa mtoto wa kike kuzaliwa, azaliwe mwanamke. Wamechinjwa, wamefukiwa wakiwa hai, ni aibu mtu kuzaa mtoto wa kike. Amekuja bwana mtume akawakomboa wanawake, faharara alabida, mtume akawakomboa watumwa. Dunia ilikuwa na watumwa hii. Mtume hajawahi kumwambia watu msiwe na watumwa, lakini alikuja na science, alikuja na suluki ambazo kwa suluki zile watumwa wote walikwisha. Walikwisha watumwa kwa sababu ya kazi nzuri aloifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Mwezi huu ukifika, lazima kila Muislamu kufurahi. Alal hakika, kumfurahikia mtume ni muda wote, kila muda ni muda wa furaha kwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini huu ndio mwezi kazaliwa. Usiseme kazaliwa mtume mwezi huu, useme kazaliwa mkombozi aliyekuja kunikomboa. Amezaliwa mkombozi aliyekuja kunielekeza njia ya kwenda peponi, njia ya usalama, na kuniambia usiende huku ndio motoni. Amezaliwa mwezi huu. We lazima ufurahi tu. Amezaliwa mtu ambaye kusema kweli kama sio yeye, na amekuja kutufundisha hofu ya Mwenyezi Mungu. Ndugu Muislamu, kuna watu unaishi nao, pengine jamaa zako nyumbani, wafanyakazi wako au hata wanao, kila siku wanatamani wakuibie, ukipata kitu wameiba, lakini wakifika kwenye hatua ya ule wizi, wanakumbuka hii dhambi hii. Yaani kuna watu hawaibi kwa kujua kuwa hii ni dhambi. Walijuaje? Walijuaje kama kuiba ni dhambi?
Alikuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawajulisha. Kibaya zaidi kuliko hayo, pengine una jirani yako nyumbani anampenda kweli mkeo. Do, mkeo ndio maana yule mkeo yakadu kalbuhu an yanfatira shaghafan bihubbiha. Akipita mkeo anakaribia kuzimia, jirani yako huyo. Na mara nyingine anamwambia Mwenyezi Mungu, da ya Rabb, huyu mama umemuumba kwa sababu wewe Mungu mara nyingine unaumba vitu vya maana sana, na katika vile vya maana kimoja ndiyo hiki. Na Mungu wewe ndio umenipa haya macho ikawa ninaweza kumuona huyu, lakini na umenipa huu moyo ikawa sasa ninamzingatia. Lakini ya Rabbi, kama sio kukuogopa na kuogopa moto, hapa ingetokea mambo makubwa sana. Ni kama yule mwanamke aliyelalamika usiku, laqad tala hadha al-lailu wazuwaru jawanibuhu wa arakani fi sariri laysa liya khalilun ulaibuhu falaula makhafatullah wa ikramu ba'ali la hurrika min hadha sariri jawanibuhu. Mwanamke alisema hayo maneno. Usiku umerefuka huu, yuko peke yake kitandani maskini, mmewe yuko safarini kwenye vita, kwenye ghazawati. Usiku mrefu huu, halafu mimi usiku umenilainisha hapa kitandani, sina hata kijirafiki cha kucheza nacho, sina rafiki hapa kitandani, baki peke yangu. Wallahi, kama sio kumuogopa Mwenyezi Mungu Mola wangu, wa ikramu baali, na kumuheshimu mume wangu, la hurrika min hadha sariri jawanibuhu. Saizi hichi kitanda hiki kingetikisika kwa kishindo, hichi kitanda kingetikisika mno. Yani umama kama si hofu ya Allah angekitikisa kitanda kwa zina. Aliyemwambia ukifanya zina ni makosa usiyafanye, na Mungu yupo inabidi umuogope, ni nani huyo? Laqad jaakum rasulun, Mtume Muhammad ndio aliyeziwia kile kitanda kitikiswe kwa machafu. Na huyo jirani yako naye mpaka leo pengine na tamaa yake yote hajawahi hata kumsimamisha mkeo barabarani kwa sababu ya moto tu. Kuna moto bwana, mambo haya lakini nataabika, lakini moto. Habari ya moto nani kaileta? Kajuaje? Alijuaje jirani yao kama kuna moto? Laqad jaakum rasulun, alikuja mtume kutueleza mambo hayo. Huu ni muda wa kufurahi ndugu Waislamu, lazima afurahikiwe na watu wote wadhihirishe furaha, tena wadhihirishe hadharani. Furaha zionekane misikitini, furaha ziwemo majumbani, furaha zipatikane masokoni, furaha ziwemo mpaka maofisini na waliokuweko mashambani. Kila mmoja aidhihirishe furaha na mapenzi yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usione haya, wacha kuona haya, zile haya haya za kishetani kidogo. Nikimfurahikia mtume nitaonekana nani? Itakuwa ndio nafanya la la la, la, wacha aibu hizo. Furahi hadharani. Akikuona mtu unatabasamu, lima tafurahu ya akhi alfadhil, mbona una furaha leo? Mwambie naam, nafurahi kwa sababu huu mwezi amezaliwa Mtume Muhammad. Mimi furaha yangu namfurahikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sisi tuna wajibu wa kumfurahikia na kumtangaza na kumueleza ili mujtamaa umjue. Mujtamaa huu una haja masa, una dharura huu mujtamaa kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili wamfurahikie. Asipojulikana hawatomfurahikia, asipojulikana hawatompenda, bali hawatomfuata. Ayuha sada, laqad jaakum rasulun min anfusikum, Bwana Mtume ametuijia kuja kutuonesha usalama na kuja kutuokoa na nadama ili tufike kwa Mungu tukiwa salama. Subhanahu wa ta'ala akatuhurumie. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim al jalil li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fatubu ila Allahi tawbatan nasuha la'allakum tuflihun.